Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Sasa ukishakutana na Mungu katika maisha yako, hutaacha kufanya nini? Kumsifu Mungu. Nikwambie ukweli katika Bwana. Hutamsifu Mungu kama huoni kama kuna kitu Mungu ameshakifanya. Lakini kwa wale waliotokewa na Mungu hivi kuna kitu amefanya? Hauwezi wakati wa kumsifu Mungu ametulia. Hakuna. Na wakati mwingine nilikuwa nasema usizitangulize shida zako sana kwa kiwango kikubwa. Unajua kuna shida tunapita nazo hizi huwa zimefanya wakati mwingine hatuyaoni mengi mema Mungu aliyotufanyia, tunaziona tu zile nini? Shida. Na wakati mwingine kwenye shida hata wewe, hebu tafuta kumsifu Mungu. Msifu Mungu tu. Nitamshukuru. Lakini umeamua kuchukua imani, nitamshukuru Mungu kwa
upendo wake mkuu, alimtuma mwanawe kunifilia mimi. Kweli nitaimba nyimbo za upendo wake mkuu, pamoja na malaika walio mbinguni.
Ukimaliza kuimba pale unaweza ukashangaa hata umeshiba ghafla, hauoni ile changamoto ulikuwa nayo. Magonjwa mengi watu wanapata ya damu, sijui shinikizo la moyo, sijui pressure, ni kwa sababu umekaa dormant namna hii na lile tatizo limekusonga, uko kwenye mawazo, uko kwenye stresi, unaona wenzako wanavaa shela lecho, wewe hujavaa shela, unaona wenzako wanachumbiwa. Nani amekwambia kuna dili la kuchumbiwa na kuolewa na kuoana bwana? Wewe ukiolewa ni unamtukuza Mungu, usipoolewa unapata shida gani? Kuna wadada wamepata shida kweli kwa sababu hata hajapata kuolewa. Amekata tamaa kwenda kwa waganga. Hamna. Hizo ni changamoto zipo zinakusumbua kichwani na wewe unajifikiri kama Mungu vile. Kumbe Mungu hata amekufanyia jambo hilo. Kila unapotaka kuchumbiwa, Mungu anawapiga teke wale jamaa wasije. Maana wangekuwa mwiba lecho kwako kesho. Na unabaki hivi, mimi Mungu sijui amenionaje. Yaani mke anayekuja na Mungu anawatoa makusudi. Ni tatizo kwako hao. Aliye wasawa na wewe atakuja kwenye wakati wewe hujui.
Amina.
Bahati mbaya unamtafuta wasawa na wewe kwa akili zako. Lakini tu ni vile ambavyo nakwambia hata kwenye changamoto msifu nani? Sio ile changamoto imekuchukua mpaka imekufanya. Unajua miongoni mwa watu wanakunywa, unasikia tu mtu amekufa ni nini? Sio tu amekunywa sumu akafa. Kuna jambo limepekecha kichwani kwake. Kuna jambo aliko sawa kichwani kwake. Kuna jambo la msongo wa mawazo. Kumbe wakati ule unatakiwa mtu wa Mungu sasa ufike tu mahali unamsifu Mungu, unamtukuza Mungu, halafu Mungu anakuonyesha mlango wa kutokea kwenye ile jaribu ambalo liko katikati ya kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza,